Sheria inataka tufanye nini leo? Sheria inataka kitu gani kifanyike leo? Kama ambavyo hawa mawakili wa serikali wamesema, upelelezi umekamilika, ulishakamilika siku nyingi actually, kwa mujibu wa walioyasema tarehe 16 ya mwezi uliopita na wakayarudia tarehe 1 ya mwezi huu. Upelelezi ulishakamilika, faili la kesi lilishapelekwa kwa DPP, amelisoma, amepewa legal opinion. Sasa mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria kilichotakiwa kuletwa leo kwa mujibu wa kifungu hicho cha 265, sijazoea hii mpya mheshimiwa, na naweza nikawa na sorry, kilichokuwa ni ile 245 na 46 ni section ngapi ya sheria ya sasa? Mnisaidie.
263, 262 sawa.
262 na 65. Kilichokuwa kinatakiwa leo mheshimiwa ni kwamba kwa kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 kilichokuwa kinatakiwa leo ni kwamba tuambiwe taarifa imeshapelekwa High Court. Taarifa imeshapelekwa High Court. Nikisome mheshimiwa, ili nikielezee sawa sawa na kieleweke. Where the Director of Public Prosecutions or that other public officer, after studying the police case file and the statements of the intended witnesses, decides that the evidence available or the case as such warrants putting the suspect on trial, he shall draw up or cause to be drawn up information in accordance with the law, and when signed by him, submit it together with 3 copies of each of the statements of witnesses sent to him under subsection 4, submit to the High Court. Maneno submit to the High Court hayajaandikwa, nafikiri ni one of those omissions ambazo ni za kawaida, lakini this information has to be submitted to the High Court. Hiki ndicho kilichokuwa kinatakiwa tuambiwe leo, sio tuambiwe kwamba mahakama iahirishe shauri tena ili yafanyike mambo mengine ambayo hayapo, hatujui kama yapo. Wewe sijui kama una kopi, mimi sina. Kwa kilichokuwa kinatakiwa leo ni hicho, tupate taarifa kwamba information imepelekwa High Court, sio stories. These are stories and we are sick At least I am sick and tired of stories. Leo ni siku ya 97 niko mahabusu na wafungwa waliohukumiwa kifo. It is not funny. I'm sick and tired of these stories. Kwa hiyo tutakiwa tuambiwe habari imekwenda Mahakama Kuu, sio maneno. Sasa mheshimiwa, kwa sababu kifungu cha 262 kifungu cha 6 hakijaheshimiwa na mawakili hao wa serikali na bosi wao, naomba nitoe hoja kwa mahakama yako kwamba namba moja, ikatae ahirisho, ikatae kuahirisha hili shauri tena. Na ikisha kataa kuahirisha tena, mheshimiwa, mahakama yako itumie mamlaka yake, its inherent powers to control and regulate its own proceedings. Utumie mamlaka yako mheshimiwa kufuta mashtaka haya na kuamuru acquittal, sio discharge, acquittal of the accused. Tulipokutana tarehe 1 ulisema hakuna kifungu. Nakupa sheria inasemaje mheshimiwa, inayokuwezesha wewe kuchukua hatua ili kutoruhusu tena these stories to continue. Sasa mheshimiwa, inherent powers of the court huwa haziwi legislated. Kwa ukitafuta kwenye Criminal Procedure Act kifungu kinachosema mamlaka ya mahakama, hayo mamlaka ambayo yanatokana na mahakama kama mahakama, its inherent powers, utakikuta kifungu cha aina hiyo. The fact kwamba hamna kifungu cha aina hiyo haina maana kwamba mahakama haina mamlaka hayo. Ina inherent powers to control and regulate its proceedings. Na mheshimiwa, twende kwenye kesi maarufu kidogo ya mkurugenzi wa mashtaka, the Director of Public Prosecutions versus Yahaya Upanga and another. It's 1983 TLR 151. Mr. Justice Godwill Korosso, as he then was. Mheshimiwa, kwenye kesi ya Yahaya Upanga, Mahakama Kuu ikinukuu uamuzi wa Mahakama ya Rufani ya Afrika Mashariki katika kesi ya DPP versus Martin Nguma and others, the Director of Public Prosecutions versus Martin Nguma and others, it's criminal appeal numbers 48 and 69 of 1976. Criminal appeal numbers, there were two, they were consolidated, numbers 48 and 69 of 1969.